Generating income.
Wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ndogo za Embakasi na Kasarani jijini Nairobi kuwasajili watoto wanaoishi na ulemavu ili kuwawezesha kupata huduma na usaidizi wa serikali. Kulingana na afisa msimamizi wa Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu NCPWDs tawi la Embakasi Kaskazini, Fred Kubai, amesema watoto wengi wanaoishi katika mitaa duni hukosa haki za kimsingi kama vile elimu, afya na malezi bora. Wadau wa kutetea haki za watoto wenye ulemavu wameitaka jamii kuondoa unyanyapaa na kuwahamasisha wazazi kutowaficha watoto wao ili waweze kupata msaada wanaostahili.
Ati ako na shida fulani, ananiambia pana, usirudie kitu kama hiyo. Huko nje kwa society watu wengi wanaona tumbo yangu ndio iko na shida, ndio maana nilizaa mtoto ako na hiyo shida.
Changamoto ingine ni rejection. Unapata the caregivers wanarejectiwa wenyewe, wazazi wao wanakuwa rejected, na hao watoto wenyewe unapata wanakuwa rejected to a point whereby mtoto anaweza fungiwa kwa nyumba, upate amefungwa na makamba, and if that child anaweza ishi hivyo maisha yao, because in the African community tuna believe they are cursed.
Disability is not inability. Yeyote mtoto ambaye ameweza kuwa na hali ya ulemavu fulani, iwapo mzazi atachukua nafasi wakati ambayo inafaa, anaweza kuwa na nafasi kama mtoto yule mwingine.
Kwa hivyo tunge encourage watoto kama haya wa Down syndrome na pia hata watoto wale wengine wamezaliwa na ma challenges hapa na pale ya development, ni vizuri kuweza kuwaleta katika mahospitali zetu, hasa sana zile ambazo ziko na upande wa rehabilitation, na ili wakaweze kushughulikiwa mahali pale. Wazazi wanapewa guidance ya vile wataweza kuhandle hawa watoto nyumbani.